Nimetia timu katika uso wa hospitali, kwa maana ya mgonjwa anapofika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma anaanzia hapa. Ni yapi yanafanyika hapa? Je, huduma zipi hasa zinazotolewa EMD? Tafadhali ambatana nami.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Samuel Magesa, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Idara yetu inahudumia wagonjwa wa dharura na wagonjwa ambao sio wa dharura. Kumaanisha kwamba ina wings au inatoa huduma za emergency na pia inatoa huduma za OPD, za outpatients. Tumegawanyika kwa msingi kwamba jengo letu lina hizo pande zote mbili. Upande mmoja inapokea wagonjwa wale wa dharura. Nikisema wagonjwa wa dharura ambao wanaweza kupatikana kwa njia aidha ya ajali au magonjwa mengine ambayo yanahitaji huduma ya haraka ili waweze wasipate madhara makubwa. Hao ndio tunasema kwamba wagonjwa hao ni wanahitaji huduma ya dharura. Lakini pamoja na hivyo pia kuna wagonjwa wale ambao wanakuja ndani ya hospitali ambao wengine wanakuja kwa ajili tu ya matatizo ya kawaida ya kiafya, basi hao pia tuwa tunawahudumia, lakini wanakuwa na eneo lao maalum. Idara pia katika kuendelea kufanya kazi hizo imejipanga. Ukiangalia idara yetu hapa ina watumishi, nikimaanisha kwamba jengo letu lina tuseme ni kama complex fulani ambayo kwanza ina eneo la mapokezi hapo, ina eneo la dawa, ina eneo la maabara na huduma zote. Kwa msingi huduma zote ambazo mgonjwa akiingia anazipata basi zinapatikana pale. Kwa hii inasaidia kurahisisha ile huduma ya udharura au huduma ya haraka ambayo mgonjwa anastahili kuipata. Na hii tulifanya hivyo kutokana na zamani. Zamani kulikuwa na changamoto hiyo. Kwa mfano hatukuwepo na maabara karibu au duka la dawa hatukuwa nalo. Kwa hiyo katika eneo moja. Kwa hiyo unakuta kwamba mgonjwa ameshamuona kama daktari anahitaji vipimo vya haraka, kwa lazima aidha sampuli zichukuliwe zipelekwe maabara kubwa, ile maabara yetu kubwa ambayo iko mbali kidogo na ile jengo letu. Lakini kupitia uongozi wa hospitali basi kaona ni vyema tukaboresha, na maboresho hayo yote yakawa ambayo yanaweza kusaidia hivyo vitu vyote vikawa vinapatikana ndani ya idara. Na hii imerahisisha kweli na imepunguza pia hata yale matokeo hatari yale ambayo mgonjwa wa dharura anaweza kuwa ameyapata. Kwa hiyo kwa ufupi idara yetu inafanya kazi hivyo.
Kwa jina naitwa Lilian Ojo, afisa muuguzi, niko idara ya dharura na magonjwa nje. Mimi ni afisa muuguzi humo ndani, nasimamia shughuli za kiuguzi humo ndani. Idara ya dharura tunapokea wagonjwa wote, yani hospitali, yani sisi ndio tunakuwa wa kwanza kuwapokea wagonjwa wetu kwenye idara yetu. Kwa hiyo inategemea ni wagonjwa gani tumewapokea. Kwa mfano tumepokea wagonjwa wa dharura, tuseme kwa mfano ni ajali, atakavyopokelewa anaingizwa kwenye vyumba vyetu maalum humo ndani. Pale utaona watu wote, yani madaktari, wauguzi, wafamasia, watu wa maabara, wataalamu wote wataenda pale kwa ule mgonjwa ili kutoa ile huduma ya dharura kwa huyo mgonjwa. Kila mmoja anawajibika kwa huyo mgonjwa kulingana na taaluma yake. Kwa mfano kama nimewaambia kwamba tuna maabara pale, tuna mfamasia pale, tuna muuguzi pale, tuna daktari pale. Tukishamaliza na huyo mgonjwa pale, kama kwa mfano ana vipimo vya kwenda kufanyiwa, kwa mfano kama anaenda kwenye x-ray ama tunampeleka ultrasound, atapelekwa. Baada ya hapo tunajua kwamba mgonjwa anaenda wodi gani. Sisi pale tunapomalizia pale huduma zetu ni pale mgonjwa atakuwa pale, tunajua kwamba ataenda wodi husika kulingana na shida iliyomleta. Kulingana na huduma tunaotoa kwenye vyumba vyetu maalum ama kwenye idara ya dharura na magonjwa nje, watoa huduma wanapatikana masaa 24, na kama mtaona kuna utofauti mdogo kati yetu na idara zingine. Ni idara zingine Kwa sababu utaona sisi hapa tunavaa wote scrub. Haijalishi we ni muuguzi, haijalishi we ni daktari, haijalishi we ni mfamasia, maabara au afisa ustawi. Lengo ni kwamba tunakuwa ni kitu kimoja. Sisi mgonjwa anapoingia hapa tunamhudumia wote kwa pamoja. Kwa huduma mbalimbali za kiafya na wakaribisheni sana Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Dodoma, kwani huduma bora ni kipaumbele chetu. Karibuni sana.
Hakika mengi tumeyasikia, na kama ilivyoelezwa, afya ya mteja ndio kipaumbele namba moja kwa wahudumu na viongozi wa idara hii. Lakini je, huduma zinazotolewa hapa wagonjwa wanazipokeaje? Napata nafasi ya kusikia maoni ya wagonjwa waliopatiwa huduma wakiwa hapa EMD.
Mimi naitwa Askofu Francis Justice Chiwango kutoka Mtwara, kanisa la FPCT Pentecoste. Nilifika hapa na nategemea kesho kuelekea Mwanza. Sasa niona changamoto ya uzee, huwa nina shida ya kisukari. Kwa hiyo dawa zimeniishia, nikabidi nije hapa nipate huduma na kuondoka. Ni kweli nimefika hapa sio kama siku zote. Safari hii hata lisali moja sijachukua, nimehudumiwa tayari, nimepokelewa vizuri na kuhudumiwa tayari, na dawa tayari ninao mfuko huu hapa unaouona. Kwa hiyo nashukuru sana kuboreshaji wa huduma katika hospitali yetu hii ya General, na tunaomba serikali kazidi zaidi ya hapo na kuhamasisha hata hospitali zingine ziwe na mtindo huu ambao sio watu wanakaa tangu asubuhi mpaka jioni. Kwa mfano mimi mgonjwa sukari nikichelewa, maana yake tumbo lote linauma cha kunjaa. Kwa hiyo wanavyofanya hapa ni faster, tunashukuru, nashukuru sana, imeboresha vizuri na Mungu awabariki.
Jina langu Razia Ali. Huduma ni nzuri, nimekuja saa 2, sasa hivi saa 4 nishahudumia kila kitu, narudi nyumbani.
Na hayo ni kwa uchache tu kati ya mengi yanayofanyika katika idara ya magonjwa ya dharura na nje. Hakika tunasema huduma bora ni kipaumbele chetu. Karibu Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma tukuhudumie.